Nisikilize vizuri. Lisa sio kama watu wengine. Sijui umenielewa? Hana pa kuishi. Hivi unafikiri mimi naweza nikamuuza kwa 20,000?
Ah. Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo ushawaka. Tomboy in love, hakuna njia ya kurudi. Tomboy in love, kwa Lisa nimeanguka. Mke wa boss, penzi hili linanitesa. Lisa alikuwa na tabasamu la mwezi, machoni mwake kulikuwa na siri yenye uzito. Nilimwambia nataka tu kuwa rafiki, si kingine, lakini penzi alikujua mipaka. Boss
Ni kwa nini nimekubali kuvunja ndoa yangu kwa mikono yangu mwenyewe? Kwa nini nimekubali kutekwa akili na Mariam?
Nilikupa moyo wangu,
Lisa mke wangu,
ukaushika kwa
yaani hata sijui nieleze vipi uweze kunielewa,
ukanitazama, lakini macho yako
lakini nilifanya yote haya kwa ajili ya kulinda heshima ya mdogo wangu.
Nina ndoto, ndoto za sisi wawili,
Hata sijui nifanye nini.
lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa.
Lisa hawezi kunielewa kabisa.
Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa.
Nimekuletea chai, unywe hata kidogo.
Hivi unafikiri mimi nina furaha hapa? Unafikiri nina furaha ya kunywa hiyo chai yako?
Lakini nataka uwe sawa. Siku nzima hujala chochote.
Mke wangu kaondoka Mariam, na kila kitu unakijua. Eh? Napiga simu nyumbani kwao hajafika, na yeye simu yake haipatikani. Eh? Nawezaje kuwa na furaha? Nawezaje kukaa nikaenjoy nikanywa hiyo chai yako ikiwa sifahamu mke wangu yuko wapi?
Labda atarudi. Wanawake huwa na hasira tu, Brian.
Sio kwa Lisa. Lisa sio mwanamke wa kawaida. Natoka namfahamu, sijai kumuona amekasirika kwa kiwango hichi. Nimemfanyia makosa mengi sana, lakini kosa hili mpaka kaamua kuondoka nyumbani, ujue amemaanisha.
Na mimi je? Huoni ninavyokujali? Nimebeba mimba yako Brian. Naenda kukupa heshima ya kuitwa baba. Hulioni hilo?
Yaani usisubutu hata siku moja kujifananisha wewe na Lisa. Hamfanani hata kidogo.
Sawa. Ipo siku utaona tofauti yetu.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua.
Vipi, kuna nini?
Lakini usimaindi mama.
Hasa ni maindi nini mwanangu? Niambie una shida gani?
Shika hii.
Saa nini hizi?
Unajua mimi natokea kukuelewa sana.
Umenielewa? Kivipi?
Naona tu unavyomzingatia mchumba wako. Unajua mimi Lisa nimemwelewa kiukweli. Alafu kama vipi nipe space leo mimi nikaichape kiufundi au nisemaje mama? Alafu nitakulipa.
Unasemaje?
Usikasirike hivyo. Sishakwambia nitakulipa.
Pokwadu! Pokwadu!
Mbona kama hivyo? Mbona wengine walikuwa wananiachia tu mimi napiga?
Nisikilize vizuri. Lisa sio kama watu wengine. Sijui umenielewa?
Lakini
Lakini nini? Eh? Lakini nini? Nisikilize. Yule mtu ameniamini. Yule mtu ameumizwa. Hana pa kuishi. Hivi unafikiri mimi naweza nikamuuza kwa 20,000? Eh?
Lakini mimi nilikuwa
Nisikilize. Mimi nilikuona kama ndugu yangu. Nilikuona kama rafiki yangu. Kumbe mawazo yako ndo yalivyo, si ndio? Nisikilize. Kama ni hivi, basi sisi tutachukua vitu vyetu na tuondoke.
Usifikie huko. Wewe kama vipi nisamehe, maana sikujua kama utafikia huko.
Yaani umeniumiza sana mwanangu. Yaani umeniumiza kinoma Pokwadu. Umezingua.
Okay. Naomba unisamehe kama vipi lakini.
Nisikilize wewe. Lisa sio mali ya mtu. Alafu sitoruhusu mtu mwingine amvunjie heshima hata kidogo. Si umenielewa?
Samahani damu yangu. Mimi sikujua kama nitazingua hivyo, nisamehe.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu
Leo lazima ataniona mwanamke kamili.
Yamenitesa, moyo wangu umeungua. Maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka mimi nalia, moyo wangu umechoka.
Umefuata nini chumbani kwangu?
Nilitaka tu chumba kiwe kisafi.
Aliyekuruhusu kuingia chumbani kwangu ni nani?
Ni chumbani kwako au ni chumbani kwetu? Mimi sasa hivi ni kama mkeo. Kwa hiyo nina mamlaka pia kuingia kwenye hiki chumba.
Hivi unajua Mariam, nimevurugwa kiasi gani kichwani? Unajua siko sawa kabisa. Yaani hizo drama zako ndizo zimesababisha mpaka mke wangu ameondoka. Eh? Mariam, unanichanganya. Yaani unanivuruga, unanivuruga, unanivuruga. Hebu toka chumbani kwangu.
Brian, relax kipenzi. Leo ni siku yetu nzuri ya mimi na wewe kwa ajili ya kuongea vizuri, kupanga mambo yetu kwa ajili ya mtoto wetu ajaye.
Hivi Mariam, unajielewa wewe eh? Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho labda hukuwahi kusikia. Sijawahi kufikiria kukupenda wala kukutamani kuwa wewe ndio wewe mke wangu. Na wala haitokuja kutokea mimi na wewe tukawa tuna mahusiano. Haitokuja. Na katika kitu ambacho unajutia kwenye maisha yangu ni kukubali ujinga wako ulionidanganya mpaka nimetembea na wewe. Najutia sana kwa kisha mimi na mdogo wangu tumeshindwa kuelewana kwa sababu ya upumbavu wako. Mariam, sikupendi. Na wala sihitaji kabisa kuwa na mahusiano na wewe. Na usichojua, kitu kinachokufanya wewe uishi humu ndani ni huo ujauzito wako. Sio kitu kingine.
Brian, kwa nini unanifokea? Mimi nakupenda eti.
Unasemaje wewe? Mariam, mimi sikupendi na wala sitaki kusikia ujinga wako. Mariam, toka. Toka!
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha,
Yaani nitafanya chochote kile hadi nahakikisha nakuwa wangu.
ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua. Maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka mimi nalia, moyo wangu.
Tina, hivyo kumbe kesho ndo tunaenda kuanza maisha yetu mapya kwenye chumba chetu.
Ndiyo mpenzi, tunaenda kuhamia kwetu.
Kweli?
Kweli.
Lakini Tina, unadhani tutaweza kuishi kweli?
Kwa nini unasema hivyo?
Ni kwa sababu kati yetu sisi wote wawili hakuna mtu mwenye kazi ya uhakika, na kingine hatuna pesa za kutosha, tunaweza kuishije?
Usiwe na wasiwasi mama Mjengo.
Nisiwe na wasiwasi kivipi?
Wewe usijali ya mtu. Mimi nilikwambia nitapambana kivyovyote vile, ili mradi si tu survive. Mpenzi, kuna nini?
Sijui.
Hujui nini? Mbona kama unalia?
Nikimkumbuka Brian bado moyo wangu unaniuma, lakini pia namchukia sana na sijui hata nifanye nini na kwa nini amenisaliti. Najiuliza kwa nini amenifanyia hivi. Nilimpenda sana Brian, na kibaya zaidi nilimwamini kuliko kitu chochote, lakini mwisho wa siku yeye ndo anayeniumiza. Yaani muda huu mimi naambulia maumivu kweli.
Pole sana mpenzi wangu.
Tena inaniuma sana.
Najua kama unaumia.
Na sijui hata nitamsahau lini.
Usijilazimishe kumsahau leo. Muda utaenda polepole, pia na maumivu yatapungua yote. Na kwa sasa usifikirie sana, umechoka. Naomba tuende ukalale.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita.
Kikiba.
Nina ndoto,
Safi.
Sema halisi.
ndoto za sisi wawili.
Kuletea dawa kidogo hapa. Uangalie mnakaa vipi. Kunywa dawa hii, maana ndo dawa zenyewe hizi. Sio dawa zetu tena za huku. Jitahidi, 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 jitahidi. Hiyo sio chungu sana, kuna dawa fulani sio inaitwaje ile hatari. Hiyo mbona ya kawaida tu. Kuna dawa fulani tunachimba kwenye mazizi ya ng'ombe chini kule. Hiyo ndo chungu, hiyo mbona tamu kawaida tu.
Yaani hii ndo sio chungu?
Hiyo sio chungu kabisa hiyo. Mwe nkinya pepafa moja tu imeisha. Wewe jitahidi, jitahidi. Jikaze, jikaze. Kwa hiyo ndio hivyo brother, ndio huwezi kukumbuka chochote.
Kiukweli najitahidi sana walau nipate hata kitu kidogo ambacho kinaniashiria mimi ni nani, lakini hakuna ninachokikumbuka. Yaani sijitambui mimi ni nani. Mimi nachojua nipo hapa tu,
Yani kweli kweli. Mara ningekumbuka siku ile pale nilivyokuona. Yaani haukuwa una majeraha, sikukuta una damu, yaani nilikuta tu umechafuka, umelala pale chini hujiwezi yani. Yaani da.
Kiukweli nakosa namna ya kukuelezea. Yaani sina chochote ambacho naweza nikakuelezea. Mimi mwenyewe nimejikuta hapa tu.
Ah, ila sawa, hamna shida. Kwa kuwa upo hapa, mimi nitakuangalia, nitajitahidi baba zangu unakaa salama, mazingira mazuri, nitajitahidi kukugea dawa ambako utapokuwa sawa, utapojitambua, hamna shida. Tutaendelea tu kukaa hapa. Sio wenyewe tutajitahidi, tutaishi vizuri tu, hamna noma, hamna tatizo. Maana mimi mwenyewe ukicheki nipo mwenyewe hapa, hamna mbaya. Pia na nguo ndo hauna eh? Na bla zangu mmoja na vigogo vyake hapa aliviachaga kaondoka, na hivi vitu ndo kuviangalia angalia ambavyo vinakutosha, utavaa bla zangu.
Na mimi nitashukuru sana kama nitafanikiwa kukumbuka chochote ili nirudi kwenye maisha ya kawaida. Asante sana kwa msaada wako.
Sawa, sasa hiyo dawa hiyo malizia, maana imebaki, maana sio chungu sana, wewe jitahidi jitahidi tu basi.
Nimezama kwa mapenzi yasiyo na faida. Wewe ni moto, mimi ni kipepeo wa usiku, nikikukaribia.
Ehe, wapi tena asubuhi asubuhi yote hii na wakati upo likizo?
Naenda kumtafuta Lisa.
He, kumtafuta Lisa tena?
Ndio.
Lakini kumbuka Lisa alikuacha yeye mwenyewe na kuondoka.
Lakini hiyo haitobadilisha kwamba yule ni mke wangu. Hata iweje, bado atabaki kwa mke wangu.
Sasa utamfukuzia mpaka lini?
Mpaka siku atakapoamua kurudi nyumbani tukaishi kama zamani. Siku njema.
Oh. Yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu
Unajua ndugu yangu, hili swala la mke wangu linanichanganya sana. Unajua Lisa ameondoka nyumbani na amekasirika baada ya kugundua kwamba mimi nimempa ujauzito Mariam, lakini nijaribu kumwelewesha, lakini bado amekasirika. Na kinachoniumiza zaidi, nimejaribu kumtafuta sana mke wangu kaka, sehemu zote ambazo nilitegemea Lisa nitamkuta hayupo, na nimepiga simu nyumbani kwao kwa mamake, mamake anasema hajafika, na kibaya simu yake ilikuwa inaita sana, kila nikimpigia, mara mwisho akabidi anikatie simu, na sasa hivi ameniblock kabisa. Ananichanganya sana.
Hivi Faisal, wewe unalalamika nini ndugu yangu? Kwanza mshukuru Mungu, eh? Unajua Mungu jua ana makusudi, ndio maana amempeperusha Lisa. Kwanza Lisa hakuwa na mapenzi ya dhati na wewe. Mwanamke gani, eh? Yaani miaka 3 mizima, eh? Hata kuwa na dalili hata ya kichefuchefu, hmm? Hakuna, eh? Yaani mnakaa ndani mtafikiri mnakaa wote wanaume wazima. Mambo gani, maisha gani haya ndugu yangu, eh? Mwanamke unapokaa naye ndani, kwa sifa ya kwanza lazima muone watoto. Wewe hata mtoto mmoja hauna. Lisa navyojua mimi alikuwa anakuchuma tu basi, alikuwa anakutumia Lisa, na ndio maana hata kubebea ujauzito ikawa ngumu kwake.
Lakini Lisa mimi ni mke wangu, hata kama kuna tatizo ambalo analo hajanipatia mtoto, nilipaswa kumvumilia. Mimi najiona kabisa nimetenda kosa kubwa sana. Kosa ni kubwa sana mimi kutembea na shemeji yangu, na kibaya sio kutembea tu. Kosa ambalo naliona najutia ni mimi kukubali kumpa ujauzito Mariam. Ah, karibu kikweli hili swali linani confuse sana. Sijui sasa nafanya maamuzi gani. Yaani sijui namweka Mariam, sijui namweka Lisa, yaani sielewi.
Hebu nitazame mimi kwanza mke wangu, eh? Jinsi tunavyoishi kwa amani na upendo, hmm? Na mwanamke anapoamua kukuzalia watoto, yani anapoamua kubeba ujauzito na kukuzalia mtoto, huyu mwanamke anakupenda, ana mapenzi ya dhati na wewe. Na ukiona mwanamke hataki kukuzalia wewe, basi huyo sio mtu sahihi kwako. Kwa maana huyu ana ndoto ya mtu mwingine, na ndio maana mimi na mke wangu tunazaa Tuna watoto, najivunia mimi mke wangu ananipenda. Na hata hivi sasa mke wangu nataka mtoto mwingine, ananipatia. Mimi sina shida. Sasa wewe ndugu yangu unalalamika nini? Sasa cha kukushauri wewe hapa ulipo, mtu pekee ambaye anayekufaa wewe ni Mariam pekee. Haijalishi kwamba alikuwa ni shemeji yako. Kwa kuwa amekubeba ujauzito, hata kama umpendi, hebu pambana umlee huyo mtoto wako. Lea kile kiume kilichokuwa tumboni kwa Mariam. Basi achana na Lisa. Lisa sio mwanamke sahihi kwako. Usipoteze muda. Hebu jitazame wewe hapo ulipo. Mtu mzima wewe hapo ulipo. Hata mtoto mmoja. Unataka uitwe nani? Mgumba? Na kuweza kuitwa Mgumba? Badilika Faisal. Na ndio maana Mwenyezi Mungu amekupa njia ya Mariam. Na ndio maana amekubeba ujauzito. Karagabao.
Yaani angejua kama wewe ni baba yake mzazi, wala asingekudharau.
Unajua sisi maskini huwa mara nyingi tunatumika kama daraja la kuwapa watu wengine furaha, na hakuna mtu ambaye anayejali maumivu ambayo tunayoyapitia. Lakini utafanyaje sasa?
Ndio bwana, lakini zingatiwe kama hivyo kwa
Frenki.
Brian.
Hey.
Bwana Brian, unafahamu huyu mtu?
Namfahamu vizuri sana.
Huyu Frenki ni bodaboda wangu mimi. Na mara nyingi anamchukua mwanangu na kumpeleka shuleni.
Bodaboda?
Bodaboda wangu huyu.
Oh, yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja,